Wakatae? Question mark. Kwa nini wakatae? Mazembe sio kuja hapa, tuliwapokea hapa hapa, wakapanda hili hili basi.
Leo hatutaki. Leo hatutaki.
Sasa mtaondokaje hapa eh? Na mwao ni mashabiki wa TP Mazembe bwana, wana hasira kweli kweli hapa, wanasema lengo lao ni kwamba wachezaji wapande basi yao. Dada, inakuwaje hapa kwenu nyinyi kama mnaondokaje pengine?
Sisi kama Wakongomani, sisi mpira ni mchezo, mpira ni mchezo. Lazima tuwe na hofu kidogo, kwa sababu mlisema kwamba sisi tuliwapiga Lubumbashi. Hakuna evidence yoyote ambayo tuliwapiga Lubumbashi. Hiyo ni mechi vurugu. Alafu tunataka kuwaambia mjue ya kwamba Lubumbashi kuna timu mbili ambao wanaopinzana, Lupopo na Mazembe. Lupopo ndio ilileta vurugu huko na wanayanga labda wakaangukia tu kwenye hiyo, lakini sisi ni wastaarabu, msifikiri kwamba Wakongomani sio wastaarabu, ni wastaarabu sana. Lakini yale ambayo yameongelewa pia kwenye mitandao, lazima na sisi tuwe tujiweke sawa. Unaona
Sababu ni nini sasa ya wachezaji nyinyi leo kugoma kupanda basi ambalo mmeandaliwa na
mara ya kwanza Mazembe mashabiki wake wa Dar es Salaam wakileta magari na wakapanda, alafu mashabiki wakaingia kwenye gari ambayo iliyoandaliwa. Lakini leo tumeshangaa kwa nini wakatae? Mbona kipindi kile walikubali?
Kipindi cha mwisho ambacho mmekuja
Walivyokuja waliingia kwenye mabasi ambayo sisi tulileta. Sasa shida ni nini?
Wanasema inaleta tafsiri nyingine kwamba mmegoma wachezaji wenu kupanda.
Hiyo labda ni mawazo yao tu. Lakini mimi nataka niseme tu kwamba hii ni mchezo, tusichukulie ugomvi, ni mchezo. Watanzania ni ndugu zetu. Mkitushinda it's okay. Tukiwashinda pia ni it's okay kwa sababu ni mchezo. Tuzoee. Kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania, tuwe na zoea kuangalia mchezo, kubali kushindwa, kubali kutoka draw, wala kubali labda ni mchezo. Unajua sisi Kongo inaenda mbele kimchezo kwa sababu huwa tunakubali matokeo. Tatizo nyinyi hamtaki kukubali matokeo, alafu ni mchezo. Hakuna mtu aliyepigwa Lubumbashi kwa sababu wangeone
zile vurugu zilizotokea nyinyi hamuhusiki.
Hatuhusiki hata kidogo.
Mashabiki wa TP Mazembe
tumewaambia kule kuna Lupopo na Mazembe. Mazembe hawezi kufanya kitu kama hicho. Angalia kuanzia rais wao nani Mheshimiwa Katumbi Chapwe hadi chini, hamna mtu ambaye ataweza akawafanyia vurugu. Yule ni mstaarabu na hawezi kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mfano kwamba sisi tuje Yanga na Simba, labda tucheze na Yanga alafu Simba watoe vurugu, unaona eh? Hawezi ukasema kwamba ni Yanga.
Na wao wametangaza amani, lakini wamesema licha ya yote ambayo yamewatokea kule Kongo nyumbani kwenu, lakini wao hawatawafanyia chochote kile.
Na kwa nini watufanyie vurugu? Kwa sababu sisi hatujawafanyia vurugu. Yaani kitu tu wamevumisha aidha labda kuogopesha nani mashabiki wa TP Mazembe hapa Dar es Salaam, lakini hatukuwafanyia kitu chochote. Na tulipoomba msamaha, we ukiangalia hata kwenye mitandao viongozi wetu wameomba msamaha, lakini bado unaona eh? Tuliomba msamaha kwa sababu hata na sisi tunataka amani. Hata na sisi tunataka amani, lakini Mazembe haikufanya vurugu. Hii nawaambia ukweli, Mazembe haikuwafanyia vurugu Lubumbashi.
Kwa namna hii ambayo mwanzo tuna leo ndo mmewasili, mnaona ugumu kiasi gani kuzinasa alama tatu hapa katika dimba la ugenini?
Sisi Tanzania ni nyumbani na mara nyingi huwa tunakujaga tu, kwa hiyo hatuoni ugumu wowote. Hatuoni. Yaani hii tu kukataa lile basi labda ndo mtafikiri labda tunafikiria kuna.